Ninakusalimu katika jina la Bwana Mungu aliye hai. Wangapi mpaka sasa umeshaona kabisa kuna prayer point Mungu amekupa? Bwana Yesu asifiwe. Kwa ajili ya mwaka ujao. Nyosha tu mkono wako juu. Nikwambia usisubirie Mungu aje akwambie mwaka 2023. Bwana Yesu asifiwe. Na ukiwa kwenye maombi kama haya, hakikisha kila unachokisikia ndani ya moyo wako unakipa umaanani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia Mungu ana njia nyingi za kusema na sisi watoto wake. Kwa hiyo kama ni ndoto, hakikisha unamuuliza Mungu, kwa ufahamu wangu mimi hapa najua hivi, lakini kuna nini hapa? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Katika atmosphere kama hii za mfululizo wa vipindi vya namna hii vya muda mrefu, Mungu anazungumza tu. Na kuhakikishia katika jina la Bwana. Ninakuhakikishia katika jina la Bwana. Na especially tunapokuwa tunashughulika na background zetu ambazo zimehusika katika kutukwamisha katika vitu vingi zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe hapo ulipo ni sababu ya baraka kubwa na nyingi katika eneo uliopo. Hapo wewe ulipo ni sababu ya baraka nyingi. Wewe hapo ulipo ni sababu ya ukombozi wenye kuleta matokeo mahali ambako Mwenyezi Mungu amepaandaa, amepakusudia kwa ajili yako mwaka 2023. Bwana Yesu asifiwe. Wewe hapo ulipo ni sababu ya kufanya mahali ambako sasa hivi kuna giza, wewe ukiwepo kwenye hilo eneo, taa kuwaka. Bwana Yesu asifiwe. Fikiria ndani yako Mungu amekuweka 2023 pamoja huko kwenye ajira, hapo wewe ulipo 2023 Mungu amekupa biashara. Kwako wewe kufanya biashara ni kutaleta matokeo katika eneo ambalo utaweka biashara yako. Kwa wewe kuweka biashara kwenye hilo eneo, maana yake ni kuna mwangaza ambao utakuwepo kwenye hilo eneo. Kama ni eneo lolote lile ambalo utapiga hatua mwakani, ni lazima kuna matokeo ambayo watu wanatakiwa wayafurahie kupitia wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ulimwengu wa roho, wa giza au wa rohoni au wa nuruni, una uwezo wa kuona picha ya baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Na wakakimbilia kutafuta neno ili wamtenge muhusika na hilo neno, ili wale ambao wanamtegemea huyu muhusika amke kutoka kwenye usingizi waweze kunufaika, wasinufaike. Bwana Yesu asifiwe. Natafuta maneno rahisi na mazuri uweze kuyaelewa, ili tunapoingia kwenye toba ya leo uweze kuelewa natubia kitu gani, uweze kuelewa kwa nini tunamlilia Mungu katikati ya ghadhabu aweze kuturehemu. Toba hizi zinatuandaa Na maombi sasa ya vurugu vurugu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wewe umefurahi leo. Unapenda maombi ya vurugu eh? Yaani ni hivi, kila mmoja wetu 2023 ana eneo lake. Bwana Yesu asifiwe. Ana eneo lake ambalo kila atakapokuwa anatokea kuna watu watafurahi na kuna watu watachukia. Watakaochukia ni kwa sababu wao wanaamini katika limitation, katika mstari uliotolewa na katika wewe kuzuiliwa. Watakaofurahi ni utakaowavusha kutoka eneo moja kwenda eneo lingine. Kwa lugha nyingine, 2023 kwetu haitakiwi kuwa mwaka wa sisi kushindwa. Bwana Yesu asifiwe. Hapatakiwi kuwa kwetu mwaka wa nini? Kushindwa. Kila mmoja wetu kwenye msimu wowote ule, kwenye msimu wowote tunaoelewa mwaka 2023, tujihesabie kuweza kwa sababu tunamwamini Mungu. Tujihesabie kutenda, tujihesabie kufanya katika kutenda, tujihesabie matokeo pasipo kushindwa. Sasa hili vyote hivi viweze kutokea, ni lazima tusimame katika nafasi zetu. Sasa nguvu yetu ya kusimama kwenye nafasi inatoka wapi? Mahali tulipohifadhiwa, mahali tulipoumbwa. Tumeumbiwa wapi? Tulihifadhiwa wapi? Na tulipoumbwa huko tukahifadhiwa. Je, mpaka tunazaliwa, tulizaliwa tukiwa na hatia ipi? Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Bado tuko toba na rehema upande wa nani? Upande wa nani? Wa mama. Wakati Daudi anasema mama yangu alichukua mimba hatiani, maana yake anazungumza kwa habari ya asili, anazungumza kwa habari ya madai, madai ambayo paka nakaa tumboni bado yalikuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Madai. Lakini Daudi anasema tazama, naliumbwa katika hali ya uovu. Maana yake address ya kwanza ya maisha ya mtu ni katika tumbo analotokea la mama yake. Ndio maana Yeremia aliambiwaje? Nalikufahamu sio toka ulipokuwa kwenye viuno vya baba. No, nalikufahamu Yeremia toka ulipokuwa kwenye tumbo la nani? Sasa Mungu ana ile hali ya wewe kukufahamu toka ulipokuwa wapi? Sasa kazi ni ipi? Mungu anakufahamu nguvu ulionayo toka ukiwa kwenye tumbo. Lakini wakati upo kwenye tumbo, uliingia kwenye tumbo ambalo spiritual registration yake, usajili wake uko wapi? Kama uko na mama yako hapo, muulize registration ilikuwa wapi? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ashumu ulikaa pembeni yako, sasa unaweza kukaa wanaume kwa wanaume. Yaani registration iko wapi? Ndiyo maana wakati huyu analia maneno haya Daudi, maana yake alifika mahali amekwama na anatafuta matengenezo na Mungu. Yamkini kuna maeneo Daudi kila alipokuwa anainuka alikuwa anaanguka, kila akiinuka anaanguka. Imefika mahali anasema no, tazama naliumbwa Katika hali ya uovu. Maana yake katika tumbo ambalo mimba ilipotungwa, title ya mama ikabadilika, akaitwa mjamzito. Je, nikiwa kwenye hilo tumbo, usajili wangu ulikuwa unasomaje? Nakupa mfano huu katika kuombea watu. Niliombea mtu ambaye registration ya tumbo, matumbo yote ya upande wa mama yake ni witchcraft, uchawi, sawa. Lakini mama yake hajui hata kibuyu kikoje, frank speaking, mama yake hajui kabisa. Lakini mfumo wa uzao unapoumbwa katika uovu, lile tumbo address yake, anwani yake, sababu tumboni ndio mahali pa makazi pa kwanza katika maisha ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Nimesemaje? Kwenye tumbo la mama yako ndiyo makazi yako ya kwanza. Sasa siku mama anaenda kujifungua, ni lazima chenye usajili wa namna hiyo kipokelewe na mikono yenye usajili wa namna hiyo, sawa. Kwa hiyo akaenda mama yake alipoenda kujifungua, kuanzia mkungu, kuanzia anayezalisha, manesi aliyempiga mara ya kwanza ili sauti itoke, wote ni wa kwenye mfumo wa uchawi, sawa. Kwa hiyo makazi na waliompokea, makazi na walio wote, address ni nini? Ni nini? Na yeye akaenda kuolewa na mume ambaye bibi yake alikuwa ni mkunga mashuhuri, ambaye wanawake wakijifungua ni lazima achukue kitu kinachoitwa kondo la nyuma, likafanywa nini? Ibada. Likafanywa nini? Ibada. Ona uzao ulivyo na nguvu katika maisha. Ona nafasi ya mama mwanamke ilivyo ya maana. Ndio maana mwanamke ana vita kubwa sana na kuzimu. Na bibi akilichukua, wakilishafanyia ibada zao, wanaenda kutupa mahali ambako inaaminika na kusadikika kuna majoka ambayo yakitupwa kwenye maji wanayapokea. Kwa hiyo huyu mtu amekuja nyumbani kwao, amekulia katika kuumwa, wazazi wanasali, wanaomba. Kwa hiyo paka anakuwa na yeye anatafuta msaada, lakini amefanya maombi ya aina yote. Nikamwambia hebu tutubu leo kwa ajili ya tumbo lililokubeba. Ndipo tunatubu, tunatubu, tunatubu. Siku ya kwanza anatingishika tu namna hii na kutema mate, hakuna kinachoendelea. Ya pili, ya tatu sasa ndipo wakasema huyu amezaliwa katika tumbo letu. Kwa hiyo kama amezaliwa kwenye tumbo letu, pamoja Mungu alimjua huyu atakuwa ni daktari, lakini sisi katika tumbo, address inasema huyu atakiwa daktari kwa sababu ya imani ya mama aliyembeba atasaidia. Sisi tunataka awe daktari ili auwe. Nakupa mifano niliyokutana nayo kwenye hii kazi ya maisha ya watu wanavyopigika. Kwa hiyo kuzimu alichokifanya, badala ya huyu kuwa daktari akawa mwalimu wa biolojia. She is very smart. Anakwambia she is very smart. Anakwambia kwenye mtihani wake wa form 6 yeye mwenyewe hajui kwa nini alipata division 3. She is very smart.
She is very smart indeed. Lakini wao walicheza na anwani. Anwani huko kwenye tumbo alikobebeshwa. Nakwambia Mungu wa mbinguni ananisikia. Mtu wa namna hii hata akae masaa 48 anakemea tu, hakuna kitakachotokea, kwa sababu anwani ina uhalali. Mwambie mwenzako nilichosema. Mwambie tena. Mwambie tena. Mwambie tena. Unajua watu wa Mungu, kwenye kumtafuta Mungu kuna mengi. Mimi naamini wewe hapa utafute hela mkate. Au utafute hela mkate. Unachotafuta ni mapenzi ya Mungu yathibitike kwenye maisha yako. Mapenzi ya Mungu yakithibitika, hela zitakuja, vitu vitakufuata, vitu vitakukimbilia katika jina la Bwana. Sasa wa namna hii matayarisho yake si ya kawaida. Na kuhakikishia si ya kawaida. Mpaka hapo wangapi wameelewa kwa habari ya address ya tumbo la uzazi? Wangapi wameelewa mpaka hapo address? Wangapi? Kuna mwanamke mmoja kwenye Biblia anaitwa Hana. Ni Hana si? Mama yake Samuel. Ukisoma Samuel wa kwanza utakutana na habari hii na sura ya pili. Samuel wa kwanza sura ya kwanza, Samuel wa pili, wa kwanza sura ya pili. Huyu mama, ona Mungu anavyoona mbali. Mungu alijua kama hapa ilivyo, kuna watu tuna survive au mna survive kwa sababu yamkini tu mama yako alikuwa anaimba sana kwaya kanisani, na alipokuwa anaimba akamwambia Mungu, kumbuka watoto wangu. Kwa hiyo kile alichokitamka Mungu kumbuka, ndio hiyo neema angalau. Yaani kuna watu hapa wana survive kwa kaneema kadogo ambako ni mama pasipokuwa na ufahamu wa kiroho ambao wewe unao siku hizi za leo, alithubutu kutamka neno na Mungu akaliangalia. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mwanamke Mungu alijua, akaona kuna Samueli lazima atoke kwenye hili tumbo. Sasa lazima huyu ataonekanika tasa, lakini katika utasa wake nitaimarisha moyo wa ibada kwake. Nikiimarisha moyo wa ibada kwake, Samueli atakuja kuzaliwa katika address ya makazi inayoitwa tumbo la uzazi, address ya kwanza ambayo ina ulinzi wangu na maelekezo yangu. Kwa hiyo huyu Samuel amekaa kwenye lile tumbo, mama ameambiwa una kitu umekibeba, address inasemaje? Pombe isiingie ndani. Mama angekunywa pombe, Samueli angezaliwa akiwa ana hatia ipi? Ya dhambi ya kileo. Kwa hiyo Mungu anamficha Samuel kwa namna hiyo. Kwa hiyo mama analia kila siku, mama analia kila siku. Ona, Mungu anaheshimu neno la kuhani siku zote. Mama akiwa anahangaika na kulia, kuhani anamwambia umelewa? Mama anasema no, sijalewa, moyo wangu nimeumimina kwa Bwana. Maana yake chenye thamani kwangu mimi ni ibada. Ndio maana mume wangu ameondoka, lakini bado niko madhabahuni ninalia. Kuhani akamwambiaje? Mungu amekujibu. Kwa hiyo neno la Samueli lilitoka kwenye kinywa cha kuhani wa lile hekalu. Pamoja alikuwa yuko kwenye mpango wa kuzaliwa, lakini Mungu aliona kuna msimu mpya unakuja, kuna mwaka mpya unakuja. Katika mwaka mpya unaokuja, korobosana kama sataya, Kota kabasika manda. Mungu aliona kuna msimu mpya unakuja, na atakayeweza kuukabili msimu kwa ajili ya kuvusha, kwa ajili ya kuvusha, kwa ajili ya kuwavusha Israel, kwa ajili ya mapenzi yangu kuthibitika, ni mtu mmoja, Samueli. Sasa ili Samueli aweze kuwepo, sikiliza, Israeli yote walikuwa wana picha ya kuvuka, hawakuwa na neno. Lakini kuhani akaliona tumbo, Mungu akamshurutisha atamke juu ya Samuel. Kwa hiyo Samuel anazaliwa kwenye address yenye ulinzi wa Mungu, kwenye address yenye uwepo wa Mungu, kwenye address, kwenye anwani iliyojaa uwepo wa Mungu, lakini akiwa ana neno la kazi anayoiendea kwenye ule msimu. Nirudie tena. Nirudie tena. Nirudie tena. Nataka nirudie wapi? Wapi nirudie? Wapi nirudie? Wapi nirudie? Angalia. Njoo nikutolee mfano. Huyu ndio mama, si ndio? Mpe kiti. Huyu ndio mama, si ndio? Sawa. Analia kwa ajili ya nani? Ya Mungu. Lakini hawa ni Israeli. Hawa ni nini? Na yeye ni miongoni mwa kabila za nini? Za Israeli. Lakini Israel wana matumaini, lakini tayari kuna Wahiti, Wayebusi, kuna Wafilisti, wanawatafuta watu gani? Israeli. Sawa. Sasa Mungu anaona kuna msimu, kuna mwaka unakuja, na katika huo mwaka ni lazima atafute tumbo la uzazi. Lazima atafute mtu atakayetoka kwenye hii address hapa inaitwa tumbo la nini? Sasa huyu mama yeye hajui, anachokijua ni kumwomba Mungu, kumuinulia Mungu ibada. Na huyu mama alikuwa ni hodari na mume wake alikuwa anamsapoti. Utaka kujua alikuwa anainua ibada, alafu ibada zinawapa maombi, ni sadaka walizokuwa wanazitoa madhabahuni. Kwa hiyo mama anaziakiwa, lakini kinachoziakiwa si mama. Huyu mama akianza kuomba na kusema mke mwenzangu ananidhihaki, no, kinachozihakiwa ni kile alichokibeba katika tumbo. Sasa yamkini unafunga mwaka, watu wanakuvuruga, moyo unauma, unageuka huku hiki, unaenda huku hiki, unageuka huku hiki, kumbe una mimba na hujijui ya kwamba una mimba kwa ajili ya 2023. Kwa niko hapa kukuambia yamkini na wewe una mimba. Haleluya, haleluya. Nataka safari hii tusiingie mwaka kwa maombi tu ya kuzoea. Tuingie mwaka na Mungu aone haja zetu na zijulikane mbele yake. Wangapi wanaelewa mpaka hapa? Sasa hawa Israeli, huyu mama anatokea miongoni mwa, amekaa muda mwingi hana mtoto, lakini anawekeza kwa Mungu. Kuna vitu yamkini kwenye maisha yako umekaa miaka na miaka havitokei, havizaliwi, hata mimba tu haitungwi. Basi si bora hata itungwe iharibike, lakini wewe haitungikaji, yani haitungi. Yani sasa ni bora hata uende ukaoneshe kiwanja alafu upigwe changa la macho utapeliwe. Yani wewe hata kiwanja, yani hata kuwa na hela kuchukua hatua ya kwenda kwenye kiwanja ni basi ni bora sasa hata upeleke tofali 100 site, hata hela tofali 100 ni hamna. Yani ukiwaza tu tofali 100 ndipo unasikia kizungu na kihindi, hela haishikiki. Ukiletewa biashara ya bilioni ndipo kila kitu nafanyaje? Hakitokei. Ni sawa na huyu mwanamke. Sasa huyu mwanamke tumbo lake la uzazi limebebeshwa address, analia kila siku, analia kila siku. Katika kulia kwake huyu mama, Kuna kipengele ambacho sitaki niingie huko, hiyo tutaingia kesho. Katika kulia kwake huyu mama aliongea kitu kifuatacho. Mama aliweka nadhiri ya mnadhiri ambayo tutashuka nayo kesho. Sasa huyu mama mtumishi wa Mungu anamkuta analia, wengine wote hawapo, anamkuta anafanyaje? Analia. Huyu mama anaambiwa na neno na mtumishi wa Mungu. Lile neno ndilo linaenda kusimama katika nafsi ya mtoto ambaye ni lazima hatoke katika hili. Wangapi naelewa mpaka hapo? Wangapi naelewa mpaka hapo? Wangapi naelewa mpaka hapo? Kwa hiyo kwa lugha nyingine, mfumo wake wa kuzaa ulikuwa tayari. Yaani ni sawa, ni sawa, ni sawa na wewe hapa. Yaani mfumo wako wa kuzaliwa ulikuwa tayari. Alafu kuna mtu anaitwa kuhani wa familia. Upande wa kina mama, kuhani wa familia ni mjomba, sawa? Wako wakina bibi huko, wakina babu. Hawa ni common kwenye both side. Upande wa baba yuko shangazi. Ndipo unashangaa kuna neno linatamkwa, alafu lile neno halichujwi, linaenda linakaa kwenye nafsi yako. Kwa nini? Limekuja kwenye address. Sawa jameni? Sawa jameni? Yaani ni hivi, kuna nchi nyingine ili uishi lazima uwe na nini? Anwani ya nini? Ya makazi. Alafu unaagiza kitu kina, hata kama haupo unakikuta kiko wapi? Nyumbani kwako. Na siku hizi wameendelea, hawakuachi nje au kwenye lile box, kwenye option pale unaandika mimi nataka nikikute kiko ndani. Kwa wale watu wa Amazon, kama ni Amazon, wanakuwa wana smart card, wakifika tu inafungua mlango wako, wewe unakikuta kiko wapi? Sasa kwenye ulimwengu wa kiroho wengi tulitumiwa hizo smart card za kiroho. Jambo hujalitaka lakini unajikuta liko wapi? Wangapi naelewa mpaka hapo? Nataka unielewe. Na uwezo kabisa wa kusimama hapa kukwambia tuombe, tukaomba, tukaondoka, sawa? Lakini sometimes if you don't have any understand, hauwezi ukaelewa, hauwezi ukaona ugumu ulipo, hauwezi ukaona urahisi ulipo. Bwana Yesu asifiwe. Jifunge mkanda, pambana. Pambana naye, jifunge mkanda, pambana. Shetani lazima tutumie maarifa. Bwana Yesu asifiwe. Si nguvu tu, na maarifa ya kiroho yanahitajika tuweze kumshinda. Sasa nimeongea mengi kukupa mifano ikumbuke. Kwa hiyo sasa huyu mtoto neno la kuhani linatumika. Kwa nini litumike neno la kuhani kumdai huyu mtoto? Kwa sababu huyu mtoto na yeye maisha yake yote kwenye misimu mbalimbali ya maisha yake yatatakiwa yatokee mahali panapoitwa madhabahuni. Sikiliza, mahali panapoitwa madhabahuni ndipo palipo na majibu yetu, ndipo palipo na njia zetu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huyu mtoto anakuja anazaliwa. Kwa hiyo ukimwangalia Samueli, mama anamvalisha vazi aliyoliandaa. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka hawa wanakunywa tu, wanakunywa, wanafurahi maisha, wanavurugu zote, lakini Samueli mama yake amemwangaikia wapi? Kwa hiyo address ya Samueli katika tumbo la uzazi la mama yake liligongwa muhuri wa madhabahu ya Mungu yupi? Wewe jiangalie, wewe uligongwa muhuri na madhabahu ipi? Ipi? Bwana Yesu asifiwe. Unajua uzuri hapa, most of us we are not safe. Bwana Yesu asifiwe. Most of us we are not safe. Sasa huyu mama, maandiko anasema hata baada ya Samueli akazaa watoto, lakini hauwaoni hao watoto. Anayezungumzwa sana ni nani?
Kwa hiyo kwa lugha nyingine, Samueli aliandaliwa kwa ajili ya msimu mpya wa maisha ya wana wa Israeli kabla wana wa Israeli hawajaingia katika msimu. So what we are doing here ni kuandaa 2023 kabla tujaingia wapi? Lakini lazima tushughulike na nini kwanza? Address. Mungu anashughulika na nini kwanza? Inayoitwa tumbo la. Kwa hiyo ndio maana hata Samueli anapovalishwa lile vazi anatofautishwa, lakini namuonesha ya kwamba amevalishwa vazi lenye neema. Alafu mama yake anamwacha wapi? Anamwacha wapi? Anamwacha wapi? Mwanangu rudi kaketi. Anamwacha wapi? Angalia, kuhani alitamka neno kwa ajili ya Samueli kwenye msimu mpya. Alafu Samueli anaisikia sauti lakini anashindwa kuielewa. Kuhani anamwambia rudi tena utaelewa tu. Mpaka Samuel anakuja kuwa mwangalizi wa Israel. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Ndio maana ilikuwa Mungu akiguswa na Israeli kwa maneno yao, Samuel moyo wake unawaka, moyo wake unaumia, mpaka Mungu anamwambia no, hao hawajakukosea wewe, wamenikosea nani? Mimi. Kwa nini? Maana yake huyu Samuel alifungamanishwa na nasaba ya Mungu aliye hai. Mungu aliwahi nasaba ya Samueli wapi? Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Sasa una uhakika nikikusimamisha utaongea kama nilivyozungumza? Hivi vitu vinatosha kabisa wewe usiku kukunyima usingizi na kumlilia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Samuel anakutana na kashikashi. Kuna saa anatamani kusalenda kabisa, anarudi kwa Mungu. Mungu anamwambia no, nilikuandaa kwa ajili ya huu msimu. Hawajaukataa wewe, wamenikataa mimi. Hawajaukataa wewe, wamenikataa mimi. Hawajaukataa wewe. Faida hii mojawapo ni nini? Labda Mungu anakuambia wewe mwakani usiombee uchumi, achana na kuombea hela. Wewe mwakani ajenda yako kubwa ni ipi? Security kwenye kazi za mikono yako. Security kwenye kazi ya mikono yako. Kwa hiyo unakuta tu unakuwa na mzigo wa kuombea nini? Ulinzi tu kwenye kazi ya nini? Unakuta kadri unavyoomba ulinzi kwa ajili ya kazi ya mikono yako, ndipo Mungu anakupa promotion, ndipo Mungu anakuinua, ndipo Mungu anakupeleka mbali zaidi. Inafika mahali watu wanakukataa kama Samuel alivyokataliwa. Alafu Mungu anasema no, kwenye hiyo ofisi hamjamkataa fulani, mmenikataa mimi. Lakini bado Mungu tena anakuidhinisha, hata anayekuja wewe unamwachia nafasi, ni wewe unamwachia kwa maelekezo, alafu unaondoka. Ngoja nikwambie, ilihitajika Daudi akae kwenye kiti cha ufalme, si ndio? Lakini alihitajika tumbo la uzazi la mwanamke mmoja lilie madhabahuni, ili tumbo hilo la uzazi ndio lije kumimina mafuta kwa Sauli, alafu ndipo lije limimine mafuta kwa mtu anayeitwa Daudi. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Angalia sasa tofauti ya nani? Ndio maana mwanzoni nilianza kwa maneno yangu na yarudia tena ya kwamba mwakani tutasimamishwa kwenye maeneo tofauti tofauti ili tuwe mwangaza, tuwe mwanga. Huyu Samueli anakuja kusimamishwa, anakuwa mwangaza. Usijizalau, usijichukulie poa poa. Mwakani mimi ni mmoja wapo nitakayesimamishwa. Mimi ni mmoja wapo, nakili katika jina la Bwana. Ninakili katika jina la.
Sasa wewe kama haukili, usifikiri jirani yako atakili kwa ajili yako. Maisha yako hivi, ulichonacho na yeye anakitamani. Bwana Yesu asifiwe. Ninakili mimi wazi wazi leo, mwakani popote nitakaposimama nitakuwa mwangaza. Kama nikienda kwenye eneo ambalo wanaomiliki ni watu wakubwa wakubwa, na mimi nitapita hapo na mimi nitapata title deed yangu. See, you have to speak what you want. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unapokea mshahara milioni, Mungu anakuambia no, mwakani wewe shughulika tu na kuombea nini? Uaminifu mbele ya uso wangu. Kwa nini? Mungu anajua mwakani atakupromote, mwakani atakufanikisha, mwakani atakuketisha. Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Mpe Yesu makofi atosha. Wangapi wako tayari tuingie kwenye kuomba? Tunaombea nini sasa? Kile cha Mungu kwenye maisha yetu ambacho address kimeharibu, alafu tunapoingia kwenye huo msimu hatuna neno ambalo Mungu alilitaka tuwe nalo toka tukiwa kwenye address inayoitwa tumbo la mama. Nimesemaje? Eli mchungaji, kwani mambo ni magumu haya? Mi mfano kwenye kuombea watu, sijai kukuta baba mdogo au kusikia baba wa kambo. Nasikiaga mama wa sawa, eh? Na ukikuta baba wa kambo ana kelele nyingi, nisiongee sana, lakini unakutaga mama wa na ana treat people, ana treat watoto hao watakaowakuta au watakaoletwa sometimes in a very difficult way. Sawa? Lakini ukija kujua ile nini? Ile ni inferiority ya tumbo lake la uzazi kuhisi linapokonywa mamlaka. And that the devil trick. And that the ndio maana Yefta wao huyu mama uzao wake unang'ang'ana kumfukuza. Kumbe uzao wake hauna address ya kubeba nini? Heshima. Sasa yamkini wengine mlilelewa katika hiyo mikono ya hao wakina mama. Kwa hiyo mlipolelewa katika mikono ya hao wakina mama, wao wakahusika kugonga muhuri wa kuharibu. Leo tunapoenda kuomba toba, maana yake any spirit ambayo nyingine likufuatilia ulipotoka kwenye address ambayo nayo iko kwenye mfumo wa giza, ukaenda kwenye mfumo mwingine na ule mfumo mwingine ukahusika kuharibu lile neno. Sikiliza, kwenye maisha ya mtu liko neno, na Mungu mara ya kwanza huhakikisha hilo neno analiachilia mahali panapoitwa nini? Tumbo la uzazi. Sasa kama analiachilia huko, kama analiachilia huko, kama analiachilia huko, maana yake Mungu anajua katika mwaka 2023 ili neno ambalo huyu yamkini ni miaka 40 lilipita, lakini kama lilifishwa ili neno, kama liliondolewa nguvu ili neno, kama liliondolewa mamlaka hilo neno, kama lilifishwa ili neno, maana yake huyu mtu hata akiuelekea huo mwaka mwingine, kuna hatua hawezi kwenda, kuna hatua hawezi kuvuka. Wapendwa, kama Ni kumwomba Mungu tunamuomba, kama ni kufunga watu wanafunga, lakini ziko maarifa ambayo kuzimu hawataki tuyasikie. Kuzimu wanataka tu kila siku tujihesabie haki, tujihesabie haki, tujihesabie haki. Na kwa kuwa kuzimu wanataka tujihesabie haki, wanatuondolea haki na uhuru wetu wa kwenda mbele ya uso wa Mungu kwa ajili ya matengenezo ya kule tulipotoka, kule tulikobebwa, kule kwenye anwani yetu ya makazi ya awali. Lakini leo kwa mamlaka niliyopewa ya kutumia damu ya toba, damu ya rehema, hii damu itaenda kwenye hizo address zinazoitwa matumbo ya uzazi. Wangapi wanaelewa mpaka hapa? Sisi tukimpotezaga mtoto wetu wa kwanza, jamaa walihakikisha wana tight tumbo la uzazi. Yaani ilikuwa ni vurugu. Ilikuwa ni vurugu, ni vurugu, ni vurugu, ni vurugu. Nini wanatafuta? Wanatafuta uhalali. Mungu anamtaka yule mtoto na jamaa wanamtaka pia. Lakini ashukuriwe Mungu, mimi nakuhakikishia, sitaacha kumtumikia huyu Mungu, sitaacha kumlilia. Yaani mimi nakwambia hapa duniani inafika mahali hela haina msaada. I'm telling you, hela inakuwa haina msaada, hamna msaada wowote zaidi ya kumwambia Mungu, usiporehemu hili likaondoka, nimeisha. Usiporehemu hili likaondoka. Kwa sisi mtoto wa kwanza tulikaa hospitali wiki 2. Ilikuwa ni yeye au mama yake mmoja aondoke, lakini ilikuwa ni vita ya kiroho. Nini? Wanajua kilichobebwa, wanajua kilichopo ndani. Kuna neno, kuna neno. Nakwambia Biblia inasema misingi ikiharibika mwenye haki atafanya nini? Msingi wa kwanza wa maisha ya mtu ni tumbo lililombeba. That's the first foundation. Huo ndo msingi wa kwanza. Huo ndio msingi wa kwanza. Huo ndio msingi wa kwanza. Mimi nakwambia duniani hakuna mtu yoyote utakayemuita mama atakaitikia sawa sawa na mama aliyekubeba tumboni 9 months. Because that is spiritually. Hilo ni ajenda ya kiroho, si ajenda ya kihisia. Ni jambo la kiroho ya kwamba mama ni madhabahu. Kwa hiyo madhabahu inawajua walio wake. Mimi napoenda kwenye madhabahu ya Mungu na kumuomba, inanijua niliye wa kwake, inanijua na kunitambua. Ni sawa na mama. Mama akiwa anapika jikoni, haijalishi anapika chakula cha thamani, lakini kuna kilio akisikia cha mtoto wake, anaacha kupika, anakimbilia kwa mtoto wake. Nini? Ni sauti ndani imemwambia kuna mtu analia, kuna kilio mahali. Ndio maana mama hawezi kulalia mtoto wake kitandani. Moyo wangu umejaa machozi, maana naamini kabisa huko kwenye matumbo tutafunguliwa wengi, huko kwenye matumbo tutatoka wengi. Ajenda ya tumbo la uzazi si la wanawake tu, paka vyote vilivyobebwa, vilivyopitishwa kwenye hayo matumbo. Ndio maana Yesu anawaambia wale wakina mama, msinililie mimi, lilieni mioyo yenu. Nini? Ibada. Cha pili kipi? Watoto wenu. Wanawake wote shikeni matumbo yenu ya uzazi. Wanaume wekeni mikononi kwenye vifua vyenu. Afunika tu macho yako. Shika vizuri kabisa tumbo lako, shika vizuri kabisa.
Kuhani, nitahusika sana na hii toba. Utashangaa kwa nini sasa tusiombee mwaka. Mungu anajua. Shika tu tumbo la uzazi vizuri, wanaume shikeni vifua. Shika tu, nguvu za Mungu ziko na sisi. Baba Mungu aliye hai, unajua moyo wangu unavyokupenda, unajua moyo wangu unavyokulilia, unajua moyo wangu unavyokuhitaji kila saa na kila wakati. Asante kwa ajili ya tumbo lilionibeba. Asante Bwana. Asante Mungu aliye hai. Yamkini waga tunahukumu matumbo yaliyotubeba kwa historia, lakini Mungu, tuko mbele ya uso wako, mimi na watoto wako hawa wote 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 hapa, tulioko hapa, tulioko online, mioyo yetu inalia mbele ya uso wako, mioyo yako inakutazama mbele ya madhabahu yako. Mioyo yetu imekukimbilia wewe, mioyo yetu imekuja mbele ya uso wako, mioyo yetu imekuja mbele ya kiti kinachoitwa kiti cha rehema, kiti cha rehema. Mungu, ulijua dunia itagawanyika, ulijua tutapita kwenye kipindi cha giza, ulijua tutapita kwenye mazingira ambayo yamejaa uasi, yamejaa dhambi, yamejaa makosa, yamejaa maisha yasiyofaa, yamejaa maisha yasiyostahili. Ulijua dunia itapita kwenye dark period, ulijua hilo, ndio maana ukalitafuta tumbo moja linaloitwa tumbo la Mariamu. Uliamua umpitishe Yesu kwenye hilo tumbo la Mariamu ili Yesu abebe nasaba kama ya kwetu, maana akibeba hiyo nasaba ya kwetu alikuwa rabasi kama ndorobosita korabasata. Ndio maana Yesu alibeba hiyo nasaba, ndio maana Yesu alibeba hiyo nasaba, ndio maana Yesu alibeba hiyo nasaba, ndio maana aliweza kubeba dhambi zetu, kwa sababu alisikia maumivu kabisa. Aliyasikia yale maumivu Yesu, aliyasikia yale maumivu, aliyasikia yale maumivu Yesu, aliyasikia yale maumivu, kwa sababu alibeba nasaba ya kibinadamu, alibeba nasaba, alibeba nasaba ili litimie lile neno, ili litimie lile neno, ili litimie lile neno. Kumbe ukombozi ulibebwa kwenye neno lililokwisha kutangulia kwa ajili ya msimu mpya, kwa ajili ya mwaka mpya uliojaa ukombozi na kuvusha dunia. Mungu unaniambia ya kwamba mwaka tunaouendea kuna watu ambao liko neno kwa ajili ya maeneo mbalimbali ya maisha yao, ambayo wakisimama kwenye hayo maeneo, wakikaa kwenye hayo maeneo, kuna mabadiliko yataonekana, kuna mabadiliko yatakayoonekana, kuna mabadiliko yatakayoonekana, kuna mabadiliko yatakayoonekana, kuna mabadiliko yatakayoonekana, kuna majibu yatakayopatikana, kuna maswali yatakayojibiwa. Hey, Mungu wa haki, ikiwa Yesu aliwekwa neno akakaa kwa mwanamke, naye akaja kuzaliwa, akapitia nyakati ngumu, akapitia mazingira magumu, lakini aliubeba msalaba kuelekea Goligota, na damu yake ikabadilika. Haikubeba group A wala group O, ilibeba grupu teule, ili kila atakayeikimbilia hiyo damu aweze kupata rehema, ili kila atakayekimbilia hiyo damu aweze kupata masamaha. Na mimi Mungu najua hapa wanaume kwa wanawake tumebebwa kwenye matumbo ya mama zetu, na umetuambia leo address ya kwanza ya sisi kuishi ni kwenye matumbo. Address ya kwanza ya sisi kuishi ni kwenye matumbo. Anwani ya kwanza ya sisi kuishi ni kwenye matumbo. Ninakusihi leo Bwana, kupitia damu ya mwana wa Mungu Yaliyomwagika, nikikusii katikati ya ghadhabu yako iliyoweka hasira yako, iliyoweka hasira yako, na Mungu katamka juu ya matumbo ya mama zetu, juu ya matumbo ya mama zetu yaliyotubeba miezi 9, miezi 10, 11. Wengine Mungu alichelewa kuzaliwa, wengine walizaliwa premature. Mungu uliye hai, Baba uliye hai, ninaomba kwa kukiri ya kwamba wako waliokabidhiwa kwenye anwani zilizojaa madhabahu za uchawi, madhabahu za uchawi zilizojaa ibada za kichawi, zilizojaa uganga, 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 uganga. Wako ambao wakiwa tumboni mama zao walikunywa dawa kwa ajili ya kuimarisha agano. Wako waliotolewa sadaka wakiwa tumboni, wako waliowekwa kwenye matumbo na walikuwa ni wanadhiri wako, lakini mfumo wa matumbo yaliyowabeba harapashata korabasaka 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 korabasa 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 koraba kara kea po sha eyaba imama mama katikati ya kabasa, kumbuka mandakama katikati ya kabaka, kumbuka rehema, kumbuka rehema, kumbuka rehema, kumbuka rehema, kumbuka rehema, kumbuka rehema. Damu ya rehema inapita kwa namna ya ajabu. Damu ya rehema inapita. Ndiyo Baba, ndiyo Baba, ndiyo Baba. Kila miaka tumeenda, lakini yamkini hatujavuka kwa namna uliyoitaka. Kila miaka tuna ajenda, yamkini ajenda nyingi ni adui anazipandikiza, tunaenda nazo kinyume na utaratibu wako. Lakini Baba, tunapoomba toba hii wiki hii ni maandalizi ya ibada ya Ijumaa ya kukuinulia ibada patakatifu patakatifu, kukusogezea ibada patakatifu patakatifu. He Mungu uliye hai, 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 ruhusu damu ya mwanao, ishara ya kwamba leo nashughulika na anwani za matumbo yaliyotubeba, ishara ya kwamba leo nashughulika na matumbo yaliyotubeba. Yamkini yalifishwa neno, yamkini yalifishwa neno, yamkini yalifishwa neno. Mimi niliye kuhani, mimi niliye mtumishi wako, mimi niliye punda wako, mimi niliye punda wako, uliyenibebesha mzigo huu leo, ya kwamba nisogeze toba hii mbele ya uso wako, nilete machozi haya ya watoto wako. Wao wamekaa kimya Bwana, mimi niliye kuhani nimewainua, mimi niliye kuhani nimewainua, mimi niliye kuhani nimewainua, mimi niliye kuhani nimewainua, mimi niliye kuhani nimewainua mbele ya uso wako, mbele ya uso wako. Najua unaanza kulifungua lango lako, unaanza kulifungua lango lako la rehema sasa. Najua unaanza kulifungua lango lako la rehema, unaanza kufungua lango lako la rehema, unaanza kufungua lango lako la rehema, unaanza kufungua lango lako la rehema, unaanza kulifungua lango lako la rehema, unaanza kulifungua lango lako la rehema. Lifungue sasa Mungu wangu, lifungue sasa lango la rehema, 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 lifungue sasa lango la rehema kwa Habari ya anwani ya matumbo yaliyotubeba, kwa habari ya anwani ya matumbo yaliyotubeba, kwa habari ya anwani, ninakusihi Baba, ninakusihi. Siombi kwa kukulazimisha Bwana, siombi kwa karabasata, siombi kama sheria, bali ni kiu yangu ya ibada zangu mbele ya uso wako, kwa ajili ya nafasi ulionipa Bwana, kwa ajili ya watoto wako, kwa ajili ya watoto wako, kwa ajili ya watoto wako. Wako wapi watoto wa kiume Bwana, ambao kila mwaka kwenye miaka inapobadilika hakuna wanachokiona kwenye maisha yao, hakuna wanachokiona kwenye maisha yao. Wanatembea kwenye dharau, wanatembea kwenye aibu, wanatembea kwenye mazingira magumu, wanatembea kwenye mazingira magumu, wanatembea kwenye mazingira magumu. Kumbe walicho nacho neno lake liliharibiwa. Toka rabasaka, toka rabasaka, toka rabasaka, toka rabasaka. Baba, ninaleta watu walioko kwenye ibada hii kuanzia miaka 30, kuanzia miaka 30, kuanzia miaka 30, kuanzia miaka 30, kuanzia miaka 30. Address yao iko robo saba. Address yao, address yao, address yao, anwani yao from 30 years, from 30 years, kuanzia miaka 30, kuanzia miaka 30, kuanzia miaka 30, kuanzia miaka 30, kuanzia miaka 30. My God, my God. Itoba inaenda, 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 itoba inaenda. Haya maombi ya rehema yanaenda, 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 yanaenda. Haya maombi ya rehema yanaenda, haya maombi ya rehema yanaenda, yanaenda, haya maombi ya rehema yanaenda, yanaenda. Mungu anaona hayo machozi yako ya ndani. Mungu anaona vile ambavyo kwenye kila mwaka unapoangukaga. Mungu anaona vile kwenye kila mwaka unavyorudishwa nyuma. Mungu anaona, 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 anaona ya kwamba ni kwenye matumbo, address ya matumbo yaliyotubeba, kwenye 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 address ya matumbo yaliyotubeba. Ninasikia Mungu mwenyewe kwa damu yake sasa anaondoa mihuri, mihuri, mihuri iliyogongwa kule tulipokuwa tumboni, mihuri iliyogongwa, mihuri iliyogongwa, mihuri iliyogongwa, mihuri iliyogongwa, mihuri ambayo imetoa uhalali kwenye kila mwaka. Nguvu za giza zinaenda kwenye eneo lako liliyobeba inuko lako kwenye mwaka. Damu ya Yesu inaenda kwenye hizo geographical location. Damu ya Yesu inaenda kwenye hizo geographical location. Damu ya Yesu inaenda kwenye hayo maeneo. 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 Maeneo. Kuna watu adui aliona neno ukiwa kwenye tumbo, kwa kuwa address haikumruhusu Mungu kukutetea, kwa kuwa anwani haikumruhusu Mungu kumtetea. Maandiko anasemaje? Mpanzi alikuwa na mbegu, lakini ikaenda kwenye miiba, ikaenda kwenye miamba, ikaenda barabarani, ikaenda mahali pasipofaa. Kuna watu wana mbegu hapa, wana mbegu kwa ajili ya msimu mpya mwakani, wana mbegu kwa ajili ya mwakani, iwe ni kwenye karia, iwe ni kwenye uchumi, iwe ni kwenye kazi ya mikono, iwe ni kwenye ndoa, iwe ni kwenye ndoa, iwe ni kwenye uzao, Iwe ni kwenye kumiliki, iwe ni kwenye kujenga, iwe ni kwenye biashara, iwe ni kwenye eneo lolote iliyobeba furaha ya Bwana kwa ajili yako kwa mwaka ujao. Adui alichokifanya ni nini? Alikimbilia usiweze kuliona hilo eneo. Hii toba sasa ya kwenye address zetu zinasafisha macho yetu, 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 safisha macho yetu. Hii toba inasafisha macho ya kwamba 2023, 2023, we have to see where we belong. We have to see kule tunapotakiwa tuwepo. We have to see kule tunapotakiwa kwenda. We have to see kule tunapotakiwa kwenda. We have to see, we have to see, we have to see, we have to see, we have to see. Sikia neno la Bwana, ulichokibeba kinahitaji maelekezo ya wapi uwepo. Sikia neno la Bwana, mbegu ulionayo, mbegu ulionayo inahitaji eneo. Mbegu ulionayo inahitaji eneo. Mbegu ulionayo, hata napomba tayari kuna watu hapa Mungu ameanza kuambia location fulani, location fulani, eneo fulani, eneo fulani. Alafu kwenye malango kuna vita inatokea. Kwenye malango kupitia hii toba kuna vita inatokea kwenye malango. Enyi malango, siwaamuru kwa kutumia upanga. Malango yaliyomshikilia huyu mtu kwenye kila mwaka, malango yaliyomkamata huyu mtu kwenye kila mwaka, situmii upanga, naitumia damu ya Yesu, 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 damu ya mwana kondoo ipite kwenye hayo malango, damu ya mwana kondoo ipite kwenye hayo malango. Oh, malango ya mwaka 2023, malango ya mwaka 2023. Hii korobosaka, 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 korobosaka. My Jesus. Praise naomba pale mbele. My Jesus, my God. My Jesus, my God. My Jesus. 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 Kuna watu kwenye hii toba, kuna watu kwenye hii toba na rehema ambayo nimesimama katika nafasi ya ukuhani. Kuna watu hali wanaoisikia kwenye mioyo yao sasa, wanasikia hali ya kisu kupita kwenye mioyo yao. Roho Mtakatifu anasema anageuza mioyo yao, anaigeuza mioyo yao, anaigeuza mioyo yao kwa namna ya ajabu. Lakini wako wanawake wengine hata hawajaolewa, lakini kilichopo kwenye address ya matumbo yao, kilichopo kwenye address ya matumbo yao, hata kuomba kwako usifikiri uchumi wako, fikiria ya kwamba Mungu ananiambia nguvu ya uchumi wako ipo katika nabii uliyembeba kwenye hilo tumbo, yuko katika nabii uliyembeba katika hilo tumbo. Fikiria.
Mama yake Samueli angeenda kufanya biashara. Fikiria mama yake Samueli angeenda kufanya jambo gani lile ambalo lingeweza kumleta Samueli. Sikia neno la Bwana. Mungu anasema kuna miaka umelia sana kwake. Mungu anasema kuna miaka umeomboleza sana kwake. Ni kwamba kuna mimba ulikuwa umeibeba, kuna mimba ulikuwa umeibeba. Kuna saa unatamani hata upige yowe, watu waelewe uchungu ulionao juu ya mimba ulioibeba, watu waelewe uchungu ulionao juu ya watoto uliobeba, lakini hakuna ambaye amewahi kukuelewa. Sikia neno la Bwana. 2023, 2023, 2023, 2023, hatuingii kwa upanga, tunaingia kwa damu ya reconciliation, kwa damu ya upatanisho, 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 kwa damu ya upatanisho. Oh, mpishi anayekaa jikoni kupika si rahisi mtu akamwona kwenye hoteli. Watu wanaweza wakafurahia chakula, lakini wasijue ya kwamba kuna aliyekatakata nyama kwa muda mrefu mikono ikaumia. Kuna aliyewasha jiko la mkaa tena sio la gesi akaumia, akapika akaivisha. Ninaona kuna watu hapa miaka na miaka walikuwa wanachochea majiko, wanapika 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 juu ya kutafuta lile neno ambalo Mungu aliliweka kwenye maisha yao. Na Mungu ananiambia 2023, 2023, 2023, 2023 ni mwaka wako wa tofauti sana, ni mwaka wako wa tofauti sana. Korabashakabakata korobosata. Oh, mama yake Samueli angeweza kurudi nyumbani, kumbe alikuwa anamsubiria kuhani. Na mimi umesubiria kwa muda mrefu, na mimi Mungu amenituma leo ya kwamba address ya tumbo liliyokubeba, popote liliponyamazisha maisha yako, popote lilipozuia neno la misimu yako mbalimbali ya maisha, nimetumwa kwa nafasi ya kuhani kusema damu ya rehema haina group A, group O, ni damu iliyoachiliwa ili tuunganishwe kwenye hiyo nasaba, ili tuingizwe kwenye hiyo nasaba. Hiyo damu ya rehema iende kwenye nasaba, iende kwenye nasaba, iende kwenye nasaba, ikutane na hiyo address. 23, 23, location ziwe wazi, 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 maeneo yawe wazi, maeneo yaliyoandaliwa. Oh, nasikia mzigo sana. Karabas, karabas, manda hii. Oh, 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 Baba. Oh, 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 oh. Oh.
Rehemu Baba, rehemu Baba, rehemu Baba, rehemu Baba, rehemu Baba. Kikombe tulicho nacho ni kizito, kikombe tulicho nacho ni kizito Baba. Kuna saa tunatamani tukitue, kuna saa tunatamani kidondoke kivunjike, lakini kuna saa neno lako linatufunga na kutuambia mapenzi yako yatimie, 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 mapenzi yako yatimie. 2023 e Bwana, malango ndio hayo, lakini tuko mbele ya uso wako, tunakusihi Bwana, rehemu tumbo la mama yangu, rehemu matumbo ya mama zetu e Bwana, ya rehemu huko yalipo, aidha wako hai hawako hai, aidha wapo au hawapo, aidha wapo au hawapo, aidha wapo au hawapo. Ninakuomba Bwana, rehemu e Bwana, rehemu e Bwana, rehemu e Bwana, rehemu e Bwana. Kuna sheria mama zetu walikuwa wazijui walipokuwa wajawazito. Kuna sheria walikuwa wazielewi walipokuwa wajawazito. Kuna vitu walikuwa hawavielewi walipokuwa wajawazito, lakini leo tumeelewa. Picha yoyote ilibebwa na neno, na msimu wowote ulibebwa na neno na picha. Mungu, mama yake Samuel usingemuita kwenye madhabahu, Samuel angepata wapi nguvu? Angewezaje kuishi maisha ya uchaji? Ona maisha yetu ya kusimama na kuanguka. Ona maisha yetu ya kusimama na kuanguka kwenye njia zisizofaa, kwenye maisha yasiyofaa. Ni kwa sababu ya address, ni kwa sababu ya address. Baba hawezi kuhukumiwa, maana yeye aliacha katika address. Lakini vyote vinaunganika pamoja, vyote vinashikamana pamoja, vyote vinashikamana pamoja, vyote vinashikamana pamoja. Mungu, hatumuoni Yosefu akienda kaburini asubuhi na mapema. Tunamwona Mariamu na ndugu zake wanaenda asubuhi na mapema. Ni ishara ya kwamba madhabahu ya tumbo la mama ndio iko responsible kwa ajili ya kazi iliyowekwa kwa mtoto aliyebebwa, kwa ajili ya kazi iliyowekwa kwa mtoto aliyebebwa. Rehemu anwani, irehemu Bwana, irehemu Bwana, irehemu mfalme wa amani, irehemu mfalme wa amani, irehemu mfalme wa amani, irehemu mfalme mwenye nguvu. Yesu wa Galilaya, Yesu wa Bethlehemu ya Yuda, ni damu yako Yesu tunahitaji, ni tone tunalihitaji, ni tone, ni tone, ni tone Yesu, ni tone Yesu, ni tone Yesu, ni tone Yesu, ni tone, ni tone, ni tone, ni tone. Yamkini Mungu hata kuishi kwetu ni kwa huruma yako. Yamkini tulikuwa kwenye hesabu ya zile mimba za kuharibika. Yamkini tulikuwa kwenye zile hesabu za mimba kuharibika. Yamkini tulikuwa kwenye zile hesabu za mama kujifungua na kufa hapo hapo. Yamkini tulikuwa kwenye zile hesabu. Lakini Baba, kama uliturehemu kipindi kile, why not today, Lord? Why not now, my Lord? Why not now, my Lord? Rehemu adresi za matumbo.
Rehemu address za matumbo, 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 rehemu address za matumbo zilizobeba nasaba fulani, zilizobeba nasaba fulani. Kuna mahali Mungu anatupeleka pakubwa sana. Kuna mahali Mungu anatupeleka pakubwa sana. Shika sadaka yako kwenye mkono wa kulia. Sema asante Yesu. Asante mwana wa Mungu. Asante mwana wa Mungu. Asante mwana wa Mungu. Msalabani Golgotha ndipo alipokusulubisha, lakini Mungu alifunga macho yao. Hawakujua ya kwamba kwenda kwako Golgotha ni sauti ya nasaba ya mahali ambako Daudi alinyamazisha kelele za Goliath, ya kwamba ni eneo lililobeba ushindi, ushindi, ushindi. Katika maombi yangu haya yaliyoinuliwa na ibada ya kikuhani mbele ya uso wako, na wewe umeyatakabali kwa huruma yako, na wewe umeyatakabali kwa masamaha yako, na wewe umeyatakabali kwa masamaha yako, na wewe umeyatakabali kwa huruma yako, ya kwamba liko eneo la ushindi, liko eneo la ushindi ambalo mwaka 2023 ule mwangaza wa taa katika eneo la ushindi, taa itawaka, taa itawaka, taa itawaka, taa itawaka, taa itawaka kwa lile neno uliloliweka kwa ajili yangu, kwa damu ya Yesu. Sema hawakujua kwa nini wanampeleka Golgotha, lakini Mungu alijua kuna nasaba iliyoachwa na Daudi. Kuna nasaba iliyoachwa na Daudi, nasaba ya ushindi. Natamka 2023, natamka 2023, hesabu zangu zisihesabike katika anguko, hesabu zangu zisianguke, zisihesabiliwe katika kupinduliwa, ya kwamba hakuna meza itakayopinduliwa, hakuna kiti kitakachopinduliwa, hakuna mahali nitakapopinduliwa. Mahali walipohesabia kunihukumu, ndipo mahali ambako taa na mwangaza vilivyoko ndani yangu vitamulika, vitawaka. 2023 kwa damu ya Yesu. Na mimi natamka wazi wazi, ikiwa natamka nikiwa madhabahuni kabisa, Mungu heshimu mamlaka anayoiweka duniani, na mimi naamini amenipa mamlaka haya kwa ajili yako. Siku hii ya leo nitamke neno hili, mahali ambako nasaba ya Daudi ilimuondoa Goliati, Goliati alikufa, ndio eneo waliomchukua Yesu na msalaba wa fedhea, msalaba wa aibu, msalaba wa matukano, msalaba wa kuzalilishwa, msalaba wa kuwekwa uchi, msalaba Ambao walimuita maneno ya kila namna, walimuita maneno yote ya kumfedhesha, maneno ya kumwondolea ujasiri wa kimwili katika ardhi ya dunia hii, wakampeleka kwenye hilo eneo pasipo wao kujua ya kwamba Daudi na Yesu ni nasaba ile ile. Ndiko mahali ambako Yesu alikata roho, akaenda kuzimu, akapokonya mamlaka yote ile. Na mimi natamka 2023, kila eneo lako, ili Mungu hajatupa tu katika kuongea kwingi, ametupa katika ibada hii ya rehema leo. Hili neno ametupa kwenye ibada hii ya rehema leo. Kaliandike, kaliandike na likasadikike kwako. Yaani na likaaminike ya kwamba itatendeka. Ametupa leo kwenye toba hii ya anwani ya kwamba iko anwani yenye ushindi, iko anwani yenye ushindi, lakini ambayo watu wanajua katika hiyo anwani ni mauti kwako, wanajua katika hiyo anwani ni anguko kwako, wanajua katika hiyo anwani ni mauti. Lakini mimi natamka nikiwa nimenyosha mkono wangu hivi ya kwamba 2023 kuna eneo lako sahihi ambalo ni nasaba imekuweka kwenye hilo eneo. 2023 utamea kwenye eneo lako sahihi, utamea kwenye eneo lako sahihi. Ameanza kutupa vipengele vya kuombea sasa kwa ajili ya 2023 kupitia toba hii na rehema. 2023 maeneo yetu yakawe sahihi, miguu yetu ikaongoze kwenye maeneo sahihi. Yako matatizo, ziko shida ambazo zimetuweka kwenye eneo, lakini natangaza kwa mamlaka ya kikuhani, natangaza kwa mamlaka ya kikuhani 2023, 2023, I open your eyes. Nafungua na macho ya watesi wako, wakuweke kwenye eneo, wakuweke kwenye eneo ambalo ni nasaba inayokudai ushindi, ni nasaba inayokudai mwangaza kwa ajili ya kazi iliyowekwa na Mungu ndani yako, iwe ni kwenye kazi ya ajira, iwe ni kwenye biashara, iwe ni kwenye masomo, iwe ni kwenye ndoa, iwe ni kwenye uzao, iwe ni kwenye umiliki. Oh, rababababababa takarabasata. 2023. Neno moja Mungu anatupa leo, ametupa kupitia maombi ya leo. Location. Eneo. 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 Ikiwa kuna miaka unapelekwagwa kwenye wrong location, the next year 2023 malaika wameanza kutangulia. Malaika wameanza kutangulia. Malaika wameanza kutangulia. Malaika wameanza kutangulia. Malaika wameanza kutangulia wewe. Malaika wameanza kwenda wewe. Malaika wameanza kwenda wewe. Oh, inua business, inua business, inua business, inua business. Kwenye biashara, kwenye biashara, kwenye biashara, kwenye biashara. Angels they are going kata. Malaika wanaenda kabaka. Malaika wanaenda kabaka. Malaika wanaenda. Malaika wanaenda. Malaika wanaenda. Malaika wanaenda. Malaika wanaenda. Malaika wanaenda. Januari wanaenda, Februari wanaenda, March, April, May, June, July, August, September, oh, October, November, December 2023. Mungu ana anointing your location. Mungu anaachilia manto kwenye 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 location. In Jesus mighty name. Kwa nini Yesu asingetundikwa mahali alipopigwa kwa mijeledi? No. Nasaba waga inyamazi. Nasaba waga inyamazi. Nasaba ya Mungu aliye hai kwa ajili yako, kwa habari ya the right location, kwa ajili ya kile alichokiweka ndani yako ni mbegu.
Ambacho tumeanza sasa kwenye toba na rehema ya leo tu kwa habari ya anwani ya makazi. Anatuambia nasaba, location, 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 location. I speak light in Jesus my name. I speak light. I speak light. Natangaza mwangaza kwenye paji lako la uso. Mwangaza kwenye paji lako la uso. Mpe Yesu makofi. Bwana Mungu akubarikie na akulinde. Huyu Bwana Mungu akubarikie na akulinde katika anwani aliyoiandaa kwa ajili yako 2023, 2023, 2023, 2023. Bwana akuinulie uso wake, akuangazie nuru za uso wake, nuru yake iende kwenye ile eneo, fadhili zake zikubebe, akuinulie uso wake Mungu Mwenyezi na akupe amani, akupe amani. Kwa jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Mpe Yesu makofi.